Kwanza hongereni.
Tunashukuru sana, asante sana.
Kwanza tumeona umeshika kibuyu. Cha kibuyu kina maana gani?
Hichi kibuyu ndio kinaamua mechi. Leo kimeamua mechi, kinaniambia kabisa kama mtu anakula goli 6 au 5, kinaniambia tangu nyumbani. Ndio maana leo nimekiwasha tangu asubuhi akijazimwa hichi.
Kwa kinakuambiaje? Mtu elekeze vizuri.
Kinaniambia hapa kwa sababu uko wewe. Hebu kiulize mimi.
Bana Kibuyu, unasemaje mechi ya Simba? Nasema
Umeuliza mechi ya Simba? Kinasema kwamba
mwendo ule matokeo yanajulikana Tanzania nzima.
9 6 9 6, akasema mechi ya Simba anafungwa.
6
Kwamba Simba kesho atafunga 6 au?
Mechi ya Simba na Yanga, Simba anafungwa 6 kimesema.
Hii ya tarehe 8.
Yeah.
Kwa mechi ya kesho pia kitupe matokeo.
Hebu kiulize mechi ya kesho.
Eti mechi ya kesho vipi ya Simba na nani? Refa atawabeba Simba.
Simba na
Anasema refa atabeba Simba.
Refa atabeba Simba.
Eh.
Refa atawabeba Simba.
Okay.
Kibuyu kilivyosema.
Kimesema refa atabeba Simba.
Sio kwamba ubaya ubwela sasa hivi imeweza kuonea.
Nanilio
Kimesema refa atawabeba Simba. Na mechi zote za Simba star anakuwaga ni refa.
Singida Fountain Gate
Mechi yote wakicheza Simba, refa ndio anakuwa star wa mchezo.
mani ze mechi
Kwa hiyo hilo tukio la kubebwa Simba na marefa, sasa hivi ana mechi ya 10 anabebwa. Cheza mpira kama huu, mtu anafungwa goli 6, watu wametulia, hakuna malalamiko.
bila malalamishi yani.
Msemaji wa timu pinzani anasema kabisa nimefungwa kiuwezo.
Sio ubora waliokuwa nao wachezaji wa klabu ya Simba ndio maana inawafanya wapate matokeo mazuri.
Hakuna. Top scorer Simba na magoli 7, Ahoua ana penati 4. Magoli ya faulo mawili. Sasa angalia penati 4.
Ila hata nyie penalti mnapata.
Nisikilize nikwambie, mchezaji wetu gani? Mzize ana goli 9. Ana moja hata penati moja. Kwa hiyo top scorer unajua kabisa anacheza, mtu anacheza kihalali unamuona ana goli 9, lakini kwamba goli zake 9 zote kafunga akiwa katika move. Lakini Ahoua ana goli 6, 7, penati 4.
Penalty.
Set pieces sio 3.
Leo goli 6 bila penalty.
Sasa unakuta leo mtu kama vile unavyoona Mzize katoka na goli 2, Dube katoka na goli 2. Kwa hiyo unaona kabisa watu jinsi walivyo wanavyokuja. Dube anafunga magoli ya move na Mzize anafunga magoli ya move. Vile ndio mpira unavyotakiwa. Alaumiwi refa.
Haya matokeo yote yanachagizwa na namna moja ama nyingine na hiki kidude.
Swala sio la kuuliza.
Hichi kidude kwa sisi mashabiki ndio kinafanya sisi tujue leo mtu anafungwa ngapi. Lakini katika mfumo wetu wa mpira, injinia, rais wa vilabu vyote, mzee wa Morocco na Ali Kamwe mzee wa Morocco, wanafanya timu iende vizuri. Lakini kwa sisi mashabiki tunajua hichi kibuyu kinatuambia, hata kesho kishatuambia hapa Simba atataka kushinda, lakini refari nusu avunjike mguu, atakimbizwa na raia.
Oh, kazi hii kazi yake sio kwamba kupata ushindi.
Kinatueleza jinsi mpira utakavyochezwa.
Kinaeleza matokeo.
Hapa kishatuambia Simba ataka trend kesho ni refari, kishasema.
Okay. Sasa sio kwamba mnajitengenezea mazingira kwamba kesho kuna ushindi hautokuwepo mimi siji hapa uwanjani.
Mimi Simba naangalia kwenye TV sasa, mtu kesho kutakuwa na fujo kwa sababu refari inaonekana kwamba atakimbizwa.
Yeah.
Na kishasema kwamba Simba ushindi wake wote kesho ni wa kukimbizana tu. Penati dakika 89 inaikuwa penati, hata kama mtu ameguswa nywele inaikuwa penati. Sasa huo mpira wa wapi umeona wewe? Mtu akiguswa nywele tu penati kesho dakika 89 Simba anafunga kama JKT. JKT dakika 92 mtu kawekewa penati pale. Jemedali ndo CEO wa JKT aliona hadi aibu.
Sio kwamba uwezo.
Hadi juzi Jemedali ndo kasema kwamba Simba anabebwa na penati.
Hapana.
Kwa hiyo haya mambo ya penati sisi hatuyakatai, ila cheza penati iwe ya kihalali basi. Lakini mambo ya kubeba beba namna ile sio mpira, sio football. Football ni kama hii, mtu anapigwa 6, watu wanatulia safi kabisa.
Tueleze kiwango cha Prince Mpumelelo Dube.
Prince Mpumelelo Dube walikuwa wanasema afungi. Sasa hivi ana magoli ambao hata timu yao hawana wengine.
Okay.
Dube anashinda kila mechi. Dube kila mechi anakufunga. Huyu ndo Prince Mpumelelo Dube. Na siku tutakapokutana tarehe 8, tunapokutana na Simba, Dube anaweza katia 2 peke yake. Dube tu peke yake 2. Bado Pacome, bado Azizi.
Ile nafasi za wazi anapata lakini anakosa.
Si chances zinatengenezwa zile nafasi za wazi, ufikiri unazipata bure kwa sababu watu wanatengeneza chance. Ndio maana tunapata nafasi za wazi. Bila kutengeneza chance huwezi kupata nafasi za wazi. Utapataje nafasi wakati timu yako haitengenezi nafasi? Ndio maana tunatengeneza nafasi, ndio maana Dube mwingine anakosa, mwingine anafunga. Na ndio mpira ulivyo.
Clement Mzize top scorer mpaka sasa.
Clement Mzize ana goli 9. Clement Mzize tumegaili kumuuza bilioni 3.
Yeah.
Tunataka tumuuze bilioni 7 Ulaya. Man City washafika, wanamtaka Clement Walidi Mzize kwa bilioni 7 na ndo tunamuuza kwa bilioni 7.
Okay.
Man City sasa hivi wanamtaka.
Yakina Haaland.
Yeah, unajua sasa hivi kiwango cha Haaland na Mzize kipo juu sana kwa Mzize.
Umedu kabisa.
Haaland unaweza kumweka benchi pale Man City.
Kwa Mzize.
Kwa Mzize, Mzize anaweza kucheza hata Barcelona.
Hata winga moja anaweza kacheza.
Mzize huyu hapo unavyomuona.
Swala la kuacha kwa Ramovic, swala la kuacha kwa Ramovic unazungumza.
Nawachia viongozi.
Ramovic mwache aondoke.
Okay.
Hata sisi tulooa unaweza kuacha mke mmoja ukamleta mke mwingine. Sawa, kama mke anakuchanganya mwache aondoke.
Maisha yakaendelea.
Umeona?
Baadhi ya wachambuzi wanakuambia hawakumbuki timu gani imebadilisha makocha watatu kwenye msimu mmoja wakachukua ubingwa. Hii ni hawaogopeshi.
Hawakumbuki wao sawa, kwa sababu wao Simba walibadilishaga makocha msimu uliopita na hawajachukua ubingwa.
Wataona.
Wasitufananishe na sisi. Haya, sisi leo tumecheza na kocha mwingine tumefunga goli 6. Sasa ndo mfano wetu, mfano huu hapa. Sisi tumemwacha Ramovic, tumeleta kifaa kingine kipo hapo. Sasa sisi ndio tunavyotaka hivyo.
Wanasema mmeongoza hawajacheza wenyewe.
Nani wao? Kesho nimekwambiaje, kama watashinda basi refari atatoka kiwete, maana watampiga kesho hapo.
Takimbizwa na wanachama.
Na wanasema maneno yao, matokeo yenu ni kama status ya WhatsApp.
Sisi tunaongoza.
Sawa. Masaa 24.
Nisikize nikwambie. Sisi ndo watu tuliochukua ili kombe mara nyingi kuliko timu yoyote duniani, NBC. Tumechukua mara ngapi? Mara 4 mfululizo.
Nne mfululizo.
Bana kide kimezima au muda umeisha.
Ngoja nikiwashe tena. Kimeshaniambia wakinaona aibu eti sijui wasichana. Wasichana wenyewe mmoja tu unaona aibu. Tuendelee. Unasemaje blaza?
Tunasema kwa namna ambavyo wanaeleza kwamba matokeo yenu ni sawa sawa na status za WhatsApp masaa 24 mmerudi imepotea hiyo.
Sasa tuangalie kesho. Tuangalie kesho. Kesho tunataka mtu ashinde goli la kihalali.
Okay.
Sisi kukaa kileleni muda mrefu hatushangai. Tutakaa kileleni na tutalichukua ile kombe mara 4 mfululizo. Tunataka kesho kuchezeshwa kihalali. Kuchezeshwa kihalali tutasema sawa status, lakini kama kujachezeshwa kihalali status itakufa vile vile. Lakini kama kihalali sisi tutaendelea daima mbele na tutalibeba ile kombe.
Mtu ashinde mechi zake.
Uba TV, excellence is our signature.